Wachimbaji wadogo wa madini ya almasi kijiji cha Mwanangwa kata ya Mabuki wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamemwomba Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko kuongeza masoko ya ununuzi wa madini hayo kama ilivyo kwa madini ya dhahabu ili kuepusha suala la utoroshaji kutokana na uchache wa masoko hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari, wachimbaji hao wamesema kuwa licha ya uchimbaji wa kubashiri wa madini hayo kutokana na kutokuwa na vipimo sahihi pindi wanapopata madini ya almasi kufanya biashara kwa njia ya panya, jambo ambalo linaikosesha serikali mapato yake.
Naitwa Ndalawa Masere. Ndalawa Masere, najishughulisha na uchimbaji mdogo mdogo. Tangia mwaka 93 ndio nafanya kazi ya uchimbaji. Lakini sasa tunakuja kwenye bei ya almasi. Ukipata labda kareti 3 unaweza kupewa hata 500,000. Anakwambia wai haraka. Ofisi pale juzi imefungwa hapa kata ya Mwabuki imefungwa kufuli na hao wa madini. Na wa madini mimi mwenyewe niliwaomba kama kamanda wa jimbo, niliwaomba kwamba mje mkae na wananchi muongee. Hakuna. Mpaka wilayani pale nikawa na mali, alikuwepo mkuu wa wilaya Veta, nikamuonyesha hizi mali unaweza kununua kwa bei gani? Nilikuwa na kareti 1 na kareti 2, jibu alikutoka. Baadaye tu tukaenda kuuza njia za panya, wanakuja watu wa Shinyanga, ndio wako matajiri wengi, sio hapa Mwanza. Hata zile ofisi waliozifungua kuna watu wengine wamepata njia kupitia njia za panya, wanauza kwenye mamnya, hata serikali haipati kipato. Unaona, serikali ichunguze kwamba tutakaaje. Sasa hivi huku tuna ulinzi, mtu akinunua ingie serikali, lakini sasa hivi wamefunga kwenye ofisi. Sasa hivi sisi tukipata mali tunauza hata kwenye minyaa, hatuna ofisi maalum hapa Mwanangwa, hata kata ya Mwabuki hatuna ofisi maalum. Sisi tunaweza kwenda kuuza Shinyanga, na msaada mkubwa wanaotuletea hata makoleo tunaofanya ni watu wa Shinyanga kwenye dhahabu, Ishokela, Shilalo wote na rais mwenyewe pamoja, sawa. Waangalie uchumi uko wapi, uko kwenye madini. Unaona? Sasa hivi hata ukiuza ukiambiwa kareti moja inachongwa, huwezi ukaifahamu kwamba wewe inachongwa kwa kiasi gani. Yeye anakuja tajiri anakuambia ukiichonga hivi unatoa hela kadhaa, sawa? Na bei ya Marekani anakuletea daftari ile la kitabu hela ya zamani. Unaona? Sasa hivi hatuelewi.
Kwa majina naitwa John Chenya, ni mchimbaji mdogo mdogo wa almasi madini ya Mwanangwa hapa Mabuki, kata ya Mabuki, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Nadhani changamoto nyingi sana ambazo zimejitokeza kipindi cha nyuma, lakini tunashukuru Doto Biteko pamoja na Rais Mama Samia kwa kutuondolea mtu aliyekuwemo humo amemiliki eneo kwa kutuonea sisi. Mimi mpaka chaka Butimba siku 5 kwa kukamatwa kwamba na chimba eneo la mtu ambapo si halali. Ila tunashukuru Mungu baadaye tumerudishiwa mikono, tunafanya kazi. Utafutaji wetu tunatafuta madini, lakini changamoto zinakuwa nyingi, hatupati mara kwa mara, inakuwa ni shida kwa sababu vifaa vya kufanyia kazi hatuna. Tunatakiwa viwepo vipimo vya kutambua kwamba maeneo tunafanyia kazi kuna vitu, kuna diamond, kuna almasi, ni vifaa vya kufanyia kazi. Au kama kuna tuseme nini, kama kuna mikopo ya wachimbaji ipatikane, wawezeshwe wachimbaji waweze kufanikiwa uchimbaji wetu. Tunashukuru mpaka sasa tunafanya kazi nyingi, changamoto tunakuwa nazo nyingi, lakini sisi sasa tuseme makuwa ni mafanikio. Kingine ni kusogeza ofisi za madini tuuze vizuri, maana mpaka sasa tunachimba tunapata hata kareti moja tutambui bei yake ni shilingi ngapi. Unaweza ukapewa hata 500,000, milioni, lakini mwingine anaenda kunufaika ambaye amekuja kuchukua hiyo mali. Hata tunapopata vitu vya kupimiwa tunatambua, inakuwa ni vizuri. Kuna matajiri wanaokuja hapo wananunua, lakini hatuwaamini kwamba ni halali hizo bei. Lakini tunapopata Mama Samia tuwezeshe tuweze kufanikiwa vizuri, mafanikio yetu yaende vizuri, na sisi tutapata nguvu za kufanya kazi vizuri sana.
Naitwa Juma Hamisi Pembe, ni mkazi wa hapa Mabuki, nachimba hapa Mwanangwa. Nachimba almasi Mwanangwa hapa na kule Imalange, lakini mafanikio ni magumu. Kwa changamoto kama hiyo, sawa. Hapa niliposimama hapa kuna bwana mmoja kwa anakaa hapa, anaitwa Badali Sudi. Alikuwa amemiliki maeneo yote haya. Nafikiri yeye hapa kuna watu mpaka washaweka ndani zaidi ya miaka moja na kitu au miwili kabisa inafika. Kwa sababu yeye ana pesa, akishatoa hela kule polisi kule, mnaijua hapa kama vile kuku ziko kwenye tenga, mnabebwa.
Na hapa ninapozungumza namna hii, na kuna mmoja hapa ameshakamatwa hapa, watu wakaa kule Butimba kama mwezi mwaka mmoja na kitu. Yuko hapa hapa niliko nikone hapa. Yupo bwana mmoja hapa Anton Ndalawa ameshakaa ndani kwa ajili ya ile eneo hili. Na tumeshaijua sana na polisi hapa. Tunakamatwa tunapelekwa Misungwi pale. Yeye akikaa hapo yeye mwenyewe Mwarabu. Unaona? Sasa hali kama ile ilikuwa sio nzuri kwetu sisi. Unaona? Kwa sisi tunasumbua, tunakimbia, tunalala nje, tunakimbia, tunakimbia, tunakimbia mpaka baadaye alipokuja waziri mkuu siku moja anakwenda nani kule Shokela. Tulijipanga sana pale nje pale kutoa malalamiko. Umeona? Na mpaka watu wakasema maamuzi ya kuchoma humu ndani humu. Lakini baadaye pale askari pale sisi wakatufukuza pale njiani. Waziri mkuu ikabidi apite. Akawa amekwenda mpaka kule Ihelele kwa kwenye mkiona cha maji kule. Unaona? Lakini baadaye kuna vijana wengine wakatoka hapa na pikipiki wakafuatilia kule. Ndio baadaye ikabainika kwamba ile eneo wananchi wapewe, leseni yake imeshafutwa. Ndio tukaanza kuchimba sasa mpaka dakika hii. Huyu bwana kama ameondoka hapa akatoa vifaa vyake huko moto huko alikuwa mwake anakaa hapa. Sasa hivi serikali tunachimba kwa amani ndio. Sasa tunaomba kitu kimoja. Watuletee vipimo jamani. Hatujui sisi tunachimba hapa, labda nisimama hapa kwenda kwenye almasi ipo. Unaona? Vipimo na bei ya uhakika, sehemu gani bei ya uhakika? Basi cha msingi ni hicho. Ile eneo ziliko huru tunachimba ndio kwa uhuru. Hatujabuguziwa na mtu yote sasa hizi hapa.
Nikiripoti kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mimi Paulo Kayanda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.